Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kwa upande wa fiqhi, tukiwa kwenye hukumu za haidhi na nifasi pamoja na istihala. Lengo ni kujikwamua kielimu, kila mtu awe anauelewa kamili, akiwa ni mwanamme au ni mwanamke, juu ya kuzitambua hukumu hizo. Walillahi alhamdu, tupo Ole Kianga hapa markazi kwenye darasa la akina mama. Tunakusihi ndugu mtazamaji, ukiwa ni mwanamme ukiwa ni mwanamke, kushirikiana na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na ikumbukwe kwamba bado tuko kwenye mkarara wetu huu unaoitwa Almisbahul Munir fi ahkami alhaidhi wan nifasi wal istihadha, kama tunavyouona kwenye video yetu hii. Na ikiwa unao mkarara wetu huu, basi fuatana na sisi kwa kufungua ukurasa namba 15 kwenye babu nifasi, na tukiwa kwenye suala la aliloulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa suila Sheikh Ibn Baz rahimahullah, ameulizwa siku moja Sheikh Ibn Baz amrehemu huyo Mwenyezi Mungu. Huyo alikuwa ni mufti wa Saudia ambaye kwa sasa amekwisha kufariki kwa miaka kadhaa. Aliulizwa siku moja darasani, hal yajuzu lilmar'ati nufasai, je, inajuzu kwa mwanamke mwenye damu ya nifasi antasuma, kufunga, watusali na kuswali, watahuja na kwenda kuhiji, kabla al-arba'ina yauma, kabla ya siku 40, idha tahurat, pale atakapokuwa ametaharika. Swali letu linasema hivi: je, inajuzu kwa mwanamke mwenye nifasi, kwa maana amezaa huyu mwanamke, je, inajuzu kufunga au kuswali au kwenda kuhiji kabla ya siku 40 toka kuzaa kwake? Lakini pale ambapo atakuwa ametaharika kwamba damu haioni, lakini tokea kuzaa hajakamilisha siku 40. Je, inajuzu kwa mwanamke kama huyu kufanya ibada hizi, kufunga, kuswali, kwenda kuhiji, lakini kisha taharika, lakini kabla ya siku ngapi? 40. Kala, akasema Shekhe Ibn Baz rahimahullah, naam, ndiyo, yajuzu laha, inajuzu kwake yeye, antasuma, kufunga, watusali na kuswali, watahuja na kwenda kuhiji, watatamira na kwenda kufanya amali ya umra. Itakuwa ni halali kwa vile damu haionekani na kilichomzuia kufanya ibada hizo ilikuwa ni ile damu, sasa ishakuwa haipo, kwa hiyo kishataharika huyu, wakati mwenyewe ndo kishaoga. Kala, akasema naam, ndiyo, yajuzu, inajuzu laha, kwa mwanamke huyo, antasuma, kufunga, watusali na kuswali, watahuja na kwenda kuhiji, watatamira na kwenda kufanya amali ya umra. Wayahillu lizaujiha, na ni halali kwa mumewe, watuuha, kumwingilia huyo, fil arbaina, ndani ya siku 40, idha tahurat, pale atakapotaharika. Kwamba ifahamike damu Ya uzazi ni damu ya haidhi, ni ile ile damu ya haidhi. Kwa hiyo ikiwepo ule uharamu unakuwepo, na ikiwa haipo basi ule uharamu unaondoka. Kwa hiyo anasema wayahilu, na ni halali lizaujiha, kwa mumewe, watuuha, kumwingilia huyo, fil arbaina, ndani ya siku 40. Idha tahurat, itakapokuwa ametaharika, damu haitoki na kishaoga, basi itakuwa ni halali hilo kama litawezekana. Tumefahamiana hapo eh? Falau tahurat, lau alitaharika yule mwanamke, liishirina yauma, kwa siku 20. Wewe kama ni mwanamke umezaa kwenye siku 20 ukataharika, yani yule mwanamke akataharika, mwanamke kazaa kabla ya banini, baada ya kufika siku tu 20, kwenye siku 20 ikawa damu haioni tena, kisha taharika. Ightasalat, atakoga, wasallat, na ataswali, wasamat, na atafunga, wahalat lizaujiha kadhalika, na atahalalika kwa mumewe vile vile. Wanawake wengi hapa hufanya makosa na bado wanaendelea kwamba yeye anasubiri siku 40 tu za bibi yake alizomwambia 40. Zile siku 40 ndiyo ghalibu ya wanawake wengi kwamba ikifika siku 40 kuendea mbele tena ile damu huwa haionekani tena. Lakini wako wengine ile damu mapema tu kabla ya siku 40 inakuwa haipo na keshajihakikisha. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wanawake wengi hapa huacha kuswali, anasubiri siku 40 alizozisikia na alizoambiwa huko na bibi yake au mama yake. Kwa hiyo swala hapo zilizopita zinakuwa zimeachwa ovyo, na ni wajibu mwanamke azilipe swala hizo. Tumefahamiana eh? Fa in aada alaiha damu, na itakaporejea kwake yeye damu, fil arbaina, ndani ya siku 40, fasahihu, kauli sahihi, annaha taatabiruhu nifasa, kwamba hiyo ataizingatia kuwa ni nifasi, fi muddati larbaina, ndani ya siku 40. Tunaendelea na jibu lake Sheikh Ibn Baz. Walakin saumuha almadhi, lakini saumu yake iliyopita, fi hali tahara, katika hali ya ule utahara, wa salatuha, na sala yake, wa hajuha, na hija yake, kulluhu sahihun, yote hiyo ni nini? Kwa sababu alijihakikisha haipo. Kuna kitu dhana, ikiwa ni kitu dhana tutaona jibu lake mbele. Hapa tunaposema alijihakikisha huyu, lakini kumbe ikawa ni kinyume chake. Kwa hiyo sala yake, hija yake, yote itakuwa ni sahihi. Wala yuadu shay'un min dhalika, hakirejeshwi kitu chochote katika ibada hizo, maadama wakaa fi hali taharati, muda wa kuwa zimekuwa katika hali ya utahara. Haya majibu ni mawili. Kuna yule ambaye kadhania na kuna yule ambaye kahakikisha sasa haitoki, akaanza kuingia kwenye ibada. Yule aliyedhania ikija ikitokezea hakika ibada zake sizo, aliyehakikisha ikaja ikatokezea kinyume chake, anajibu swali hili kwamba ibada zake alizozifanya hapa kati ni sahihi, hazirejeshi. Ina maana kama ilikuwa kapata siku chache kufunga, basi ndizo hizo, atakatisha, atakuja kukoga, atakuja kumalizia zilizobakia. Tumefahamiana vizuri. La yuadu shay'un, hakirejezi kitu chochote, min dhalika, katika ibada hizo, maadama wakaa fi hali tahara, muda wa kuwa imekuwa ile nini zile ibada zile katika hali ya utahara. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki tunataka kuingia suala jingine, tutaweka ili iwe ni urahisi kukariri na hata yule mwenye kusikiliza kuweza kuzingatia. Tunafahamiana vizuri hapo. Subhanakallahumma Wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.